Serikali hatimaye imefanya uamuzi kwamba kwa sababu umeme huu unatoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka bara kwenda Zanzibar, kwa hivyo haupaswi ulipiwe VAT. Kwa serikali imeridhia rasmi kuanzia leo hakutokuwa kuna deni la VAT, kwa maana kutakuwa asilimia 0 kwenye gharama ya VAT. Na kwa hivyo deni lile ambalo lilikuwa Zanzibar inatozwa imedhihirika kama kwamba alikuwa anatozwa VAT mara mbili, ile inolipwa na mamlaka ya EWURA na baadaye wanalipia Zanzibar nao wanalipia ZURA. Kwa hivyo kama vile kuna VAT mara mbili. Kwa serikali imelitafakari jambo hili na sasa imeweka gharama hizi ziwe ni sifuri kwa VAT baina ya bara na Zanzibar. Ni sawa sawa na umeme unakwenda Arusha, ukaenda Mbeya, ukaenda Bukoba, ukaenda Chato, kote huko haulipui VAT hivyo. Na Zanzibar itakuwa hivyo hivyo sasa. Kwa hivyo na lile deni ambalo lilikuwepo nalo serikali imelizingatia kwa wastani kama shilingi bilioni 22 na kidogo, nalo limefutwa, litafutwa kwa maslahi ya pande mbili za muungano wetu. Hili ni muhimu katika kuimarisha muungano wetu na mambo haya mambo ya pamoja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa